Mimi nimefurahi sana na nyinyi. Jana mmeissue statement mzuri kabisa juu ya ufisadi. Mumesema maneno ya ufisadi sasa rais aachane na maneno ya kupiga mdomo, mdomo, mdomo. Tunataka watu wawekwe pingu, watu waende wapi? Kotini. Sawa sawa. Wewe kama umeiba, uliiba kwa niaba ya watu wa Lugari? Wewe ukiiba unaiba kwa niaba ya jamii ya Wakikuyu? Wewe ukiiba unaiba kwa niaba ya jamii ya Wakalenjin? Wewe unaiba kibinafsi. Wekwa pingu, enda kotini. Jitetee kule, because you have systems. Though the judiciary system ndio itaamua you are either innocent or guilty. Na Catholic Church, mimi nitasimama na nyinyi kwa huo msimamo. Lazima kila mtu ajitetee kule mbele. Ni huzuni hii kaunti yetu Kakamega. Na mimi Father uko hapa. Please tuombee. Tunajua hakuna kazi Kenya. Vijana wabadilike mienendo zao. Hapa jirani Matungu hapa watu 14 wameuawa. Hata mtoto mdogo anapigwa tu shoka kwa kichwa. Mtoto anakufa. Mzee anachinjwa. Hatujui nini inatendeka. Tunaomba kanisa ituombee ili watu wa kaunti hii tubadilishe mienendo, tuache wamama walale sawa sawa, wazee walale usingizi mzuri na kazi iendelee vizuri. Kwa sababu ikitoka, tusipozuia pale Matungu itaingia hapa. Tusipozuia hapa itaingia hapa Lugari. Lazima kama sisi viongozi tuzuie saa hii kabla haija spread.